Kupitia mahojiano yaliyofanyika siku ya jana, mapacha wawili waliofanya katika kipindi cha Jana na Leo, by the way, siku ya jana tarehe 6 mwezi wa 3 mwaka 2025. Sasa hawa mapacha wawili wa kike walizungumza mambo mengi by the way, lakini moja kati ya masuala ambayo yameenda viral na nahisi kama amewaingiza kwenye matata na chuo alichokisomea baada ya kuongea haya maneno kwamba mmoja kati yao alishawahi kumfanyia mtihani mwenzie kwenye chuo alichokuwa akisomea ambacho ni chuo kikuu cha ardhi, na alizungumza kwamba kupitia mtihani huo wa hydrolojia aliweza kumfanyia mtihani wa marudio ambao ni supplementary. So aliweza kubadilisha ID yake na kuingia kwenye mtihani bila kutambulika, na akafanya mtihani huo na baadaye akamaliza, afu mambo yakawa fresh kwa sababu mwenzie alipata SAP. Sasa chuo cha ardhi kimeweza kutoa tamko kwa sababu hii interview imeenda viral na by the way wamesikika huko walipotaka kusikika. So hichi chuo kimeandika hiki hapa, wameandika taarifa kwa umma. Wamesema chuo kikuu cha ardhi kimepata taarifa za Wasafi FM channel ya YouTube, mahojiano kati ya waandishi wa habari na mapacha wawili waliofanana. Mahojiano hayo yalirushwa siku ya Jumatano tarehe 6 March 2024 kwenye kipindi cha Jana na Leo. Kwenye mahojiano hayo mapacha hao wawili walisikika kwenye chombo hicho cha habari wakisema kwamba wamesoma chuo cha ardhi na kufanya mtihani wa hydrolojia. Katika mtihani huo mmoja wa mapacha hao alikiri kumfanyia pacha mwenzake mtihani wa marudio supplementary na kwa kutumia kitambulisho cha pacha mwenzie. Chuo kikuu cha ardhi kinachunguza ukweli wa taarifa hizo na baadaye uchunguzi ukikamilika umma utajulishwa matokeo ya uchunguzi huo. Imetolewa na wameweka saini hapo mkuu wa chuo cha ardhi March 7 mwaka 2024. So unaweza ukaona kama hii taarifa ilitolewa maybe inaweza kawa ni kwa utani ama ilikuwa ni ya ukweli, lakini labda hawakutegemea kama inaweza kaenda viral kiasi hicho na watu kuweza kuchukua sheria kama walizochukua hizi. So taarifa ni kwamba chuo kimepata taarifa na wanachunguza matokeo yao. Sijajua wamemaliza mwaka gani, lakini tutapata taarifa zaidi kwa sababu wamedai kwamba watachunguzwa. Sasa sijafahamu watafahamika kweli, kwa sababu ukiwaangalia men wanaonekana the same. Ukiwaangalia ni sijajua wataweza kuwafahamu vipi, lakini ngoja tuachie wenyewe. Nataka nikuachie kipande kidogo alichokizungumza kuhusiana na kufanyiana mitihani. Mimi naitwa Lil CK Pop ya moto kabisa. Like, comment, subscribe, share video hii, usisahau kunifollow.
Yaani wanapenda kucheka.
Pia lakini pia uwezo wenu wa kuongea.
Ndio. Ni kweli.
Sio kila mapacha anaweza kuongea, mwingine anaweza kukutana kigugumizi, mwingine nini, lakini nyie uwezo wenu, chemistry yenu, jinsi mnavyounganisha story, na kuna swali mnaweza mkaulizwa hata kama mlikuwa mlijui mkajifanya ni kweli Yaani ni waongo waongo.
Yes. Tumekaa kiuongo uongo.
Yaani mmekaa wajanja wajanja nyie.
Bwana, nasikia nyie mmewahi kufanyiana mtihani.
Ni kweli.
Mapacha huwa wanafanyana mtihani au kuna vitu vile unamtoa mwenzako kwenye tatizo
Inatokea.
Inatokea.
au unamuingiza kwenye tatizo?
Tumeshafanyana.
Ilikuwaje? Ilikuwaje?
Aha, hebu hadithi kwanza alifanya.
Nani alimfanyia mwenzake?
Huyu ndo alifanya.
Ilikuwa ni yani it's interesting, lakini tulikuwa chuo. Sasa chuo tunajua tunasoma kozi ambazo kuna maswali masomo ambayo yanaendana.
Yeah.
Kwa hiyo sasa kuna somo moja ambalo tena inaitwa hydrology, tukawa tunaingia class moja. Sasa lakini bahati mbaya mwenzangu akapata sapu. Mimi nikawa nimetoboa. Kwa hiyo nikamwambia sasa kwenye sapu tulia. Sio kabisa. Tulia, nitafanya mimi.
Kwa kweli.
Nikaingia registration number, nikaandika pale, akanipa kitambulisho chake, nikamaliza, akatoboa
Nikampa kitambulisho.
Ukamsaidia akatoboa.
sapu.
Na hawakuwahi kujua.
Akatoboa. Hawakuwahi kujua.
Hawakuwahi kujua na sasa hivi wamejua watairudia.